Sky, ujue kitu kama hiki mwanangu kinapoteza kweli nani mwelekeo wa vitu vingine. Mfano unapata stress, unapata gazabu, unaona mtu kivipi atumie kitu changu nisipate maslahi yoyote. Hapo wenyewe dola 2,000 aliyoandika muongo, anadanganya, amepata hadi dola 50,000 kama sijakosea. So unakuta muda wote unabeba ule uchungu ule. Sasa unaacha shughuli zako zingine, inabidi uanze kufuatilia, uende COSOTA, ukafuatilie hilo swala, mara umpigie wakili ya Marekani ya contact Walt Disney, hela inakutoka. Wakili wa Marekani anataka dola 400 kwa sali, anataka retainer fee ya dola 2,000. All this just for this, why? Umeona na hiyo barua iliyotumwa COSOTA au nani Copyright Society ya Uganda, hata hawajajibu. They just kept quiet, wanaipuuzia. So what we had to do is we had to go for Walt Disney because we didn't get a response from Uganda. So now we're suing Walt Disney. Walt Disney, they agreed to settle out of court, but of course they're going to go for Chameleone. Should I be worried? Should I care? No, because he didn't care about me in the first place. That was my music I created under my label. Alichukua instrumental kaiba, akaamua kuimbia, akatuletea longolongo Uswahili. Hiyo dola 2,000 alitakiwa alipe kipindi kile, tulikubaliana hivyo, akaponyoka, hajatoa hela, alizuga tu. These people man, these artists, they're ridiculous. Hapo ni huyo, lakini nikiongelea wa hapa hapa local ni shida pia. Kazi kuzurumu tu, wanazania vitu vimetokea kuna upepo tu, vimekuja bure.